Sasa tuna aina nne za malezi na natamani tuziangalie kwa kifupi ili wewe uweze kugundua unalea watoto wako kwa staili gani. Aina ya kwanza inaitwa authoritarian parenting au malezi ya kibavu au malezi ya kimabavu. Aina ya pili inaitwa rejecting parenting au malezi ya kutelekeza. Aina ya tatu inaitwa authoritative parenting, malezi ya mamlaka. Na aina ya nne inaitwa permissive parenting, malezi dekevu, malezi ya kudekeza. Sasa authoritarian ni yale malezi ambayo mzazi ndio kila kitu, very controlling. Nikisema mimi nimesema. Saa moja ikifika mtu asije, hata akija kwambia baba nimetoka kwa shangazi, anambia si, nenda rudi huko kwa shangazi. Hapa mzazi ni too much controlling. Sasa mbaya zaidi kuna watoto ambao mama ni authoritarian, baba ni authoritarian, nini wote jeshi. Nililetewa mtoto mmoja, baba yake yuko Lugalo mwanajeshi. Mtoto kabehave kitu cha kawaida cha labda kumchapa au kumgombeza. Yule mzee akasema naenda kumpeleka rehab. Akaenda kumlipia rehab, akae miezi mitatu rehab ambako wanapeleka watu ambao ni mateja. Amerudi yule mtoto ameshaanza kudevelop mental issue. Kwa sababu mzazi ni mkali, ameamua akampeleke huko akakae huko. Authoritarian. Nyingine rejecting. Rejecting ni wazazi wengi ambao wenye uwezo sana wanalelea hii. Wanazazi wana kila kitu lakini hawana muda. They don't have time na watoto kabisa. Kwa hiyo wanakuwa rejecting. Tunapata watoto ambao wamesoma lakini wanaonyesha kila dalili ya kutopendwa, kutokukubalika. Kwa wengine wana push sana love kwa watu wengine. Sasa hawa hapa ndio vingi vinapataga mimba mapema vikiwa vibinti. Kwa nini? Kikimwona tu mkaka kinajipendekeza, kinajipendekeza kwa sababu kinatafuta upendo. Upendo ambao baba alitakiwa mpende, upendo ambao mama alitakiwa mpende, hakumpa. Sasa anapush ule upendo kwa watu wengine. Ndio maana unakuta na mara nyingi hawa wanakuwa victim wa sexual assault. Wanabakwa, wanakuwa raped kwa sababu wanatengeneza mazingira ya mwanaume kuwa karibu kwa sababu alinyimwa upendo alivyokuwa mdogo. Wazazi wao wako uninvolved. Na mara nyingi watoto wa familia hizi ni watoto ambao baba yuko busy na kazi, mama yuko busy na kazi. Na client wangu mmoja nilikuwa nafundisha naye chuo fulani, yuko busy huyu mama, na bahati mbaya ni single parent, kwa hiyo yuko busy anafanya research, anapata hela, yuko vizuri sana. Sasa watoto wake wadogo wanamuita dada wa kazi mama, alafu yeye mama wanamuita jina lake, kama ni Esther anamuita Esther, alafu mdada wa kazi wanamuita mama. Akawa anawachapa sana, lakini hawajabadilisha mama. Akaja kwenye session nikamwambia, mama is not a name, mama is a relationship. Bwana asifiwe. Mama si jina, mama ni mahusiano. Kwa hiyo mtoto ulimwengu, alafu kama umewahi kugundua ulimwengu mzima mama anaitwa ma au mam au ma, yani ni hivyo hivyo, yani wote ni ma inaanza. Oh, dunia nzima is a relationship. Tafiti zinasema baba angekaa na mtoto kuanzia mchanga amezaliwa, na yule mtoto akamtambua yule baba, yule mtoto angeweza kumuita yule baba ma. Sasa huyu akachapa sana, mwisho wa siku akirudi safari anawachukua wale watoto kwa sababu anataka kulala na dada, analala nayo yeye. Kwa hiyo watoto wakaanza kugundua mama akishaanza kukoroma, wanamruka, wanafungua mlango, wanaenda kwa chumba cha dada. Kwa anashangaa amelala nao yeye, lakini wameamkia kwa. Nikamwambia mama, punguza safari, kaa na watoto. Rejecting parenting. Ya tatu, authoritative. This is a parenting style ambayo ninaitumia. Kwenye authoritative na malezi ya mamlaka, wazazi wana control lakini wanaicontrol ile control. Yani you are not too much controlling kwa watoto wako. Yani kila kitu ufanye wewe, kila kitu uamue wewe, kila kitu, yani kila kitu. Hata amefika chuo, yuko form 3, anataka kusoma nini, wewe unamwamulia asome nini. Anataka kuoa, wewe unamwamulia. Kuna wazazi mpaka wanaona msianze na mtoto wa kike. Unakuja kuelewa hawa wazee kuna waya upeleke moto kwenye akili yao. Authoritative parenting ni malezi ambayo yana mawasiliano bora kati ya mzazi na mtoto.
Yana muingiliano bora kati ya mzazi na mtoto. Ikitokea watoto unawachapa, wanaelewa kwa nini anaadhibiwa, anaelewa kwa nini anaadhibiwa. Mtoto anajua kabisa naadhibiwa kwa sababu nimefanya kosa, lakini mama ni rafiki yangu, baba ni rafiki yangu. Adhabu au kukaripiwa au kumfanya mtoto akakuona wewe adui. Aina ya mwisho ni permissive parenting, malezi dekevu. Sasa kwenye permissive, mara nyingi hapa wazazi wenye uwezo wengi pia wanafeli hapa. Mtoto anataka kitu unampa kwa sababu kipo. PlayStation mletee. Na wazazi wengi ambao hawana muda, wengine wanakwama kwenye hii kwa sababu wanafikiri ili mtoto asimaindi kwamba sipo, ngoja nihakikishe ana kila kitu anachotaka. Watoto wengi wa hivi atakwama akiwa mikononi mwako, au akifanikiwa kutoka mikononi mwako atakwama kwenye ndoa na mahusiano. Kwa nini? Wamekosa kitu ambacho kitaalam tunakiita delayed gratification. Wazazi inabidi kuwafundisha watoto wetu kitu kinachoitwa delayed gratification. Watoto wengi wa watu wenye uchumi mzuri wamekuwa wakiamini kwamba chochote ukiombacho na unachokitaka kipo. Alafu wakishatoka kwa wazazi wanafika kwenye maisha, maisha yanawafundisha when the rubber meets the road. Maisha yanawafundisha kwamba kuna wakati utatongozwa, utakataliwa. Na kijana ameletwa ofisini kwangu wiki iliyopita, anasoma chuo fulani hapa. Amefundishwa yale maisha ambayo ukifanya hichi kinafanikiwa, ukifanya hichi kinafanikiwa. Baba amehonga kule pa akapata nafasi, hata kama alikuwa hajafaulu sana, ameingia kwenye chama, amefanya masters, ameanza dissertation. Supervisor anamwambia sioni kitu hapa. Ameambiwa tu sioni kitu hapa, ameenda kunywa dawa, anataka kufa. Nikamwambia unaambiwa sioni kitu dissertation, unataka kufa. Kwa sababu hakuwahi kufundishwa na maisha kwamba kuna nyakati, kuna button ukibonyeza vitu haviendi. Yeye alifundishwa kwenye maisha kila kitu kinapatikana, baba yupo, mama yupo.